Biashara pamoja na viongozi wa benki kubwa katika ile eneo. Ninayo ugeni wa makundi mawili. Kundi la kwanza kama nilivyosema linaongozwa na mwenyekiti wa Congress kutoka Zandu, lakini kundi la pili linaongozwa na wafanyabiashara ambao mmeona wako pale nje, ambao nao tulikutana nao kwenye ziara yetu tulipokwenda China mwaka jana mwezi wa 12. Malengo ya safari hii tuliyasema jana asubuhi ya poti, lakini hatuna budi kusema tena. Serikali ya Rais Magufuli imeweka mpango mkakati wa kuhakikisha viwanda vinapata nafasi kubwa ndani ya nchi yetu, ikiwa ni ajenda muhimu ya kupunguza tatizo la ajira, kupunguza gharama ya vifaa vya ujenzi na huduma mbalimbali, na mwisho wa siku kupunguza matatizo ya wananchi wetu, manake kuimprove life standard ya wananchi tunaowaongoza. Hiyo ndio ahadi ambayo Rais Magufuli aliitoa kipindi cha uchaguzi 2015, na sisi wasaidizi wake ndio kazi kubwa ambayo tumepewa kuifanya. Sasa kila mmoja anafahamu China na tumekuwa viongozi mbalimbali wakienda, lakini sisi kama ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tulienda kule kwa mkakati wa kutafuta wawekezaji kwa ajili ya mkoa wetu, na mkoa wetu una mambo mengi, na tukaona si budi kukaa tu na kusubiri kwa maelekezo ya waziri wetu wa TAMISEMI, kila mkoa uwe na viwanda 100. Tukaona ni vyema na sisi tutoke tutafute wawekezaji, na kwa kweli katika bara la Afrika Tanzania ni moja ya nchi muhimu sana katika eneo la uwekezaji, na sisi kama Dar es Salaam ndio muhimu zaidi, kwa sababu ndio tuna bandari kubwa inayounganisha zaidi ya nchi 8 zikitegemea bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tukaona ni fursa kubwa ya kuendelea kutafuta wawekezaji. Kwa hawa miongoni mwao tulikutana nao, lakini wengine wako nje nao tulikutana nao ambao nao wameingia jana majira ya saa 7 na wako zaidi ya 10 ukijumlisha na timu ya hawa zaidi ya 23. Faida tulizonazo ni nyingi, lakini niseme tu moja kubwa ni kwamba ujio wa wawekezaji tukiwahudumia vizuri ndani ya mkoa wetu, manake tunafungua milango ya wawekezaji wengi zaidi kuja Tanzania na kupitia mkoa wetu wa Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam. Hiyo ni fursa kubwa, na eneo tunalotegemea kulifanyia uwekezaji huo itakuwa ni eneo la Kigamboni. Kwa hiyo tuendelee tu kuhamasisha na kuwaita watu, na sisi wenyewe kuanzia kwenye small scale, mfanyabiashara mdogo mdogo aanze kujifunza na yeye namna ya kuwekeza, ili siku moja badala ya Wachina kuja Tanzania kuwekeza, kuja Dar es Salaam kuwekeza, na sisi tuwatoe wa Tanzania wakawekeze kwenye nchi zingine. Ndivyo ambavyo uchumi wa nchi unapokuwa, ndivyo ambavyo uchumi wa mkoa unapokuwa, ndivyo ambavyo maendeleo ya mtu mmoja mmoja na mwisho wa siku taifa yanapotakiwa kuwa yamefanyika.